Media, we maximize your potential.
Ha, yes bwana, nafikiri hapo sasa unapata picha yangu vizuri sana. Matumaini yangu kwamba uko poa na mimi niko poa na mzima, nimekaza bwana kama waoneshe bwana.
Misuli.
Msuli unao hata kama uendi jimu. Sema tuna msuli wa kuongea, ndio shida yetu. Okay bwana, nafikiri ni wasaa wengine umejipanga mbele ya skrini yako kuweza kutufuatilia kwa ukaribu ili uweze kupata kile tunachokuletea. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media, niko na
Jigro Regina.
nyuma kamera ni Brother G. Hey, huyu bwana anatufanyaga tuonekane tumeng'ang'aa. So, unaona nilivyopendeza bwana, hata lips denda ninazo sasa hivi, hela hela idanganyi.
Yaani ukiona tumia blaza una aka fanya hivi.
Ah, kapo kapo.
Aka hauna ndo maana.
Yes bwana, wakati huu wa leo tumeona tuje tuzungumzie hili jambo, kwa maana watu wengi tuna tabia kuwashukuru, kuwapongeza watu wakishaondoka, kama alivyoondoka kaka Mr. Gave. Tutampongeza wengi, lakini sisi bwana leo tumeamua kuja kutoa muzizi wa fitina. Tunawapongeza wakiwa hai, tunawapongeza
Wakiwa hai.
wasikie pongezi zetu. Na hii ni kutokana na juhudi zao, vitu wanavyozidi kufanya kwenye muziki, wanatupea burudani, lakini pia wanaendelea kufanya mambo makubwa ambayo yanatupelekea sisi kuweza kuonesha muziki wetu una heshima kubwa.
Tu gani? Okay.
Yeah. Bwana, watu wao nafikiri ushawapata.
Yeah, nimeshawafahamu.
Unawajua?
Nawajua bwana, mimi nahitaji kuwajua sasa.
Unawajua? Taja.
Subiri kwanza ninyoshe msuli.
Nyosha.
Unajua ukiwa unataja mtu mzito lazima upime kwanza uzito wake mikono.
Lazima upime uzito, upime. Umekaa hapo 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 tayari.
Mwamba bwana wa kwanza, pongezi zangu kwanza za kwanza mimi naomba nimpongeze Nyagomani.
Nyagoman aka Bebero.
Yeah. Na nitatoa sababu zangu kwa nini nampongeza Nyagomani. Sababu yangu ya kwanza kwa Nyagomani, Nyagomani ni msanii ambaye kiukweli watu wengi walikuwa wanamchukulia ni msanii wa binafsi, wa yani vitu vyote vibaya.
Hapo hapo. Wa kawaida, binafsi. Okay.
Lakini tumeuona utofauti. Mimi wa kwanza nimeuona utofauti mkubwa sana kwenye sasa kwenye hii misiba ambayo imetokea. Unajua tumepata misiba miwili ya kushtukiza.
Miwili, miwili, siku mbili zilizofuatana, ya.
Yani siku mbili zilizofuatana tukapata misiba. Msiba wa kwanza ulikuwa Mr.
Miwili.
Gave na msiba wa pili ulikuwa wa ndugu yetu Chris ambaye alituacha umumu kwetu.
Chris, ya.
Lakini ukiangalia Nyago amekuwa yani ameshiriki kwa ukubwa, yani ni kipaumbele wa kwanza ambaye tunaweza kusema kwenye wale watano wa mwanzo hauwezi ukamwacha Nyagomani.
Kipaumbele, ya. Okay.
Unaona, kwa hiyo Nyago ameshiriki pakubwa sana. Na hii hapa msanii wa pili labda nimseme ni DECKREAL, brother yangu DECKREAL, shout out for you.
Dikirili.
Kwa kweli lazima nikupe, yani lazima yani nyie mtake mstake, sisi ndo tunawaambieni sasa.
Bana, tunawataja hapa lazima na nyewe muwapigie saluti hapo kwenye comment. Okay.
Wasipotaka wafanye nini?
Wasipotaka basi waache comment hapo, na waache makasiriko.
Mwache makasiriko, tutawafuatilia.
Yanaua makasiriko, hamjui, tutawafuatilia.
Msanii wa pili ni DECKREAL.
Okay.
Brother Dicky bwana amekuwa pia ni moja kati ya nguzo kubwa sana sasa kwenye hii nani ya sanaa ya muziki ya.
Industry ya muziki ya.
Ukiangalia Brother DECKREAL wengi huwa hawamchukulii kama ni ya ile heshima yake ambavyo inatakiwa.
Kwa ile heshima yake.
Lakini Brother DECKREAL ni legend ambaye anatakiwa awe mfano na ameonyesha kweli mfano wa kuigwa.
Okay.
Unaona? Ameonyesha ukubwa kwamba mimi mzee natakiwa nifanye hivi ili wadogo waniige.
Ili wadogo okay.
Na kweli kuna baadhi ya watu wengi sana wameiga mfano wa wasanii ambao nawataja hapa.
Wadikirili wao wasanii, okay.
Ya. Watatu ni nani? Kizoboi Obio. Kizoboi hatuwezi kumweka kama legend wa zamani, lakini bado na yeye ni legend.
Okay.
Lakini pia ameonyesha ushirikiano mkubwa sana, ameonyesha kasi kubwa, ameonyesha ufundi mkubwa, lakini yani kiukweli hawa ni watu ambao tunawapa maua yao.
Ustadi mkubwa, uelewa. Eh bwana, pokeeni. Pokeeni maua yenu.
Haya maua tunayatoa kwa moyo mkunjufu, moyo wa upendo, moyo ambao hauna longolongo wala kadude kaivi.
Yaani moyo unamwagilia yani, eh? Au si, eh? Hatukunji sisi.
Ya Kizoboi Obio tunakupa nani? Hao ni watatu, huyo ni watatu.
Maua yako.
Wanne ni yule
Yeye Madini.
okay, Mr.
Mr. President ndo anaitwa.
President. Bwana huyu ndio mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba Ametukusanya kwa ukubwa, sasa wasanii wa muziki, wanasanaa wote, waigizaji, sijui yani wote, watu wa media wote ametukusanya, unaona, kwa pamoja.
Hey, Mr. Raisi. Wa muziki ya.
Kwa hiyo huyu pia ni mkubwa na huyu pia apewe maua yake yeah.
Lazima apewe kila anachokistahili. Kaka pokea.
Pokea, yani hapa tunawapa vitu ambavyo mnastahili kupata, unaona.
Vile ambavyo anastahili kabisa.
Watano ambaye mimi naweza nikasema, je, nikumbushe
Ngoja.
na mwingine watano ambaye ni wa mwisho, yeye pia ameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Ni Mr. Jackass. Shout out sana kwako Mr.
Jackass.
Jackass, umefanya kitu ni manager, na ukiachana tu na manager, ni mtu ambaye ni anajitoa ya.
The manager yule. Anajitoa. Okay.
Kwa hiyo ameweza pia kutushika, kutusaidia, tukaweza kuwa pamoja. Hiyo listi yangu ya watu watano, najua kuna wengi.
Hiyo ni bandika bandua.
Au wewe unaniambiaje?
Wapo wengi.
Wengi sana.
Maana na wewe umo.
Mimi pia nimo kwenye hao wengi, mimi pia nimo.
Na wewe umo.
Msimsahau jamani Glory Jina, pia nilikuwa pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Nimeweza kuwaonyesha watu. Kwa hiyo hapo mimi ni wa sita sasa. Kiachana na wale watano, mimi siwezi kujiacha nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo listi yangu ya watu sita bwana, tumeweza kufanya kitu kikubwa sana. Labda wewe unaweza
Ngoja ngoja, mimi nakwenda kuwaweka sawa. Kwanza kabisa tulieni.
Tulieni sasa.
Labda mmeona watu wanatajwa tajwa wanatajwa, ukasema ah, mbona labda tuseme Madini hana kazi, fulani ya imbagi, fulani iko hivi. Tuelewane hapa na mnielewe vizuri. Wote waliotajwa hapo ni wasanii waimbaji, lakini hapa hatupo kwenye swala la kuimba, tupo kwenye swala la ubinadamu na kupambania muziki na upendo.
Kupambania. Ndio.
Sijui naeleweka hapo?
Ndio baba.
Uimbaji na kupambania muziki na upendo, na kwenye upendo kuna muungano na kushirikiana.
Muziki na upendo, ushikamano.
Umeelewa eh? Upendo na kushirikiana na upambanaji, watu waliopambania. Naenda kukupa vigezo kwa nini hawataje hao tano aidha sita.
Watu five. Yeah,
Kwanza moja, nafikiri ni muda kidogo umepita, mwezi uliopita nafikiri, kipindi alikuja Bellamy, walikaa kikao wasanii wakasema, bwana tutengeneze muungano, muungano wetu utakaokuwa wa nguvu.
Mhm. Yeah.
Juhudi za kutengeneza muungano zilitoka kwa nani? Bellamy Muka, DECKREAL, NYAGOMAN.
Nagoman.
Sawa? Vichwa vitatu vikakaa bwana, vikashauriana, no, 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 tufanye hichi kwa ajili ya muziki wa Bembe to the world, tufanye hichi.
To the world, yes.
Wakakaa, hilo swala likafanikiwa, wakafanya kikao, wakaja wasanii, wakapika, wakala, mambo mengi yakatokea.
Tulipika tukala nyama za kutosha.
Tukaenda pale tukala media nini, walikuwepo wasanii wengi wakina Balenciaga,
Swala la kula sio la kuliacha nyuma ya.
Iluxmani alimwagiza meneja wake, Roc Nation, walikuwepo wasanii wengi.
Wasanii wengi hatuwezi kuwataja wote, yaani wengi sana.
Yani mimi sijui nikutajie wasanii wangapi, ila walikuwepo wengi, na kama wewe ni mpenzi mzuri wa kufuatilia au wa kutufuatilia katika mitandao, utakuwa tayari ushaona wasanii ambao walikuwepo.
Nadhani clip ziko mitandaoni.
Sasa vile vichwa vilivyokuwa vinapambana tangu kipindi hicho cha kikao ndo hao ambao tunawataja. Ndo maana umeona hapo ametajwa mtu kama DECKREAL, NYAGOMAN, Yeye Madin, Jackass pamoja na Kizoboy Obio. Hawa ni watu watano muhimu ambao walihusika kwenye kikao kilifanyika, lakini pia wanaoendeleza kudumisha upendo. Upendo umeonekana wapi sasa? Pale ilikuwa kikao, lakini pia likaja kutokea tukio kubwa la kupotelewa na msanii mkubwa kama Mr. Gave, si ndio?
Yeah.
Baada ya kupotelewa na msanii mkubwa kama Mr. Gave, wapo wasanii ambao walisimama kidedea kwenye swala la kushiriki
Kwa pamoja.
na kuexplain wewe uweze kuelewa vizuri, kwa maana hiyo sio top 5 ya wasanii wanaofanya vizuri, nishasema sio top 5 ya wasanii wanaofanya vizuri, sio top 5 ya wasanii ambao wana hela, sio top 5 ya wasanii ambao labda wametoa ngoma nyingi, ila ni top 5 ya wasanii ambao wanadumisha ushirikiano, upendo pamoja na umoja wa wasanii wa Ebembe to the world.
Ni wale ambao walikuwa pendo na umoja. Yeah.
Yeah. Ilikuja kutokea shida au msiba mkubwa wa msanii Mr.
Mr.
Gave.
Gave.
Baada ya msiba huo kutokea, wapo wasanii ambao walisimama kidedea Yaani utafikiria aliyekufa ni ndugu yao wa damu kabisa.
Wadamu.
Walisimama kwanza moja, kuanzia kwenye swala la kuwapa watu taarifa, kuchangisha michango, kuhudumia watu, kuhamasisha watu. Yaani kama pale kwenye msiba tuliona wasanii 100, basi kuna hawa watu watano.
Kuna nguvu ya hawa watu, kuna nguvu ya watu wengi, lakini hawa watano kwanza.
Lakini kuna nguvu kubwa ya hawa watu ambao tumewataja hapa, ambao ni hao ambao tumewataja ambao ni Nyago, DECKREAL, Jackass, Kizoboi pamoja na Yeye Madini.
Yeah.
Kama kwenye msiba kulishiriki wasanii 200, basi nguvu ya hawa watu hawa watu pia ilionekana katika kuwaleta watu 200.
Wasanii 100.
Ndio sababu wametajwa hao wasanii. Usiende kutunukuu vibaya, ametaja nini wasanii ambao wana hela, sijui wasanii wana nini.
Hapana.
No, hii nguvu
Nadhani hiki kitu kiko wazi kabisa, sio hata cha kunania.
viko very clear. Na hili swala halina mjadala. Labda wewe ukitaka ulete mjadala ukiwa na masikio yako magumu tu hutaki kuelewa, kwa sababu kuelewa bwana ni maamuzi ya mtu.
Tutayapasua na ngoma za maombi.
Kwa hilo swala la msiba Mr. Gave, lakini pia msiba wa msanii Mr. Chris. Hawa watu pia walikuwa ni viongozi, walikuwa ma good leader. Walipeleka watu wakafanya vitu vinavyofanania na sanaa, yani hivyo vyote.
Fanania na sanaa ya
Ukiachana na huko, twende kwenye swala la kufanya wimbo wa All Stars wa Mr. Gave.
hawa watu.
Hawa vichwa vilihusika asilimia nyingi. Twende kwenye shooting. Bwana, si umeona kule kwenye shooting wasanii ndio wanaonekana. Imagine kwa nini Jackass alikuwemo kwenye ule wimbo? Hivi watu hawajiulizi?
Na sio nani, Jackass aliingia pale nini?
Sio msanii haimbi, lakini kwenye wimbo pale ameonekana. Wewe unadhani walifanya tu kwa bahati mbaya?
Ameonekana.
Walifanya kwa bahati mbaya?
Hapana, sio, haiwezi kuwa bahati mbaya, makusudi alifanyika pale.
Aha. Ilile ni jambo linatokana na juhudi zake, amejiweka vipi na vijana ambao wako nao, ana juhudi gani katika msaada wa kupeleka sanaa yetu sehemu, katika msaada wa kudumisha upendo na mambo mengine. Ndo sababu Jackass ametajwa kwenye listi, lakini pia ameingia kwenye wimbo wetu wa All Stars.
All Stars.
Sijui umeelewa hapo.
Tumeelewana baba.
Sijui umeelewa hapo.
Baba yangu baba, tumeelewana.
Nimefundisha kama mwalimu wa chekechea primary kabisa hapo.
Yaani hapo ni teacher kabisa. Umeshuka na mistari.
Aje mtu sasa aje aniambie bwana nini nini nini.
Nani mwingine? Sisi hatutaki jamani.
Hatupo huko.
Hatutaki.
Huko hatupo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hicho kitu alichokifanya wasanii, hawa wasanii ambao wametajwa, binafsi nimependa sana. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma wasanii walikuwa hawana upendo huu.
Yeah, ni kitu kikubwa.
Walikuwa tu msanii amepata shida wanakwenda kumwangalia wachache. Hata ikitokea shida labda amekufa, wasanii hawatoshiriki kama kwa ukubwa huo. Wakati wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi hapa Nyarugusu, ni wengi.
Sana.
Na ukitaka kujua kama wasanii ni wengi, angalia kwenye klipu za msiba wa Mr. Gave. Walikuwepo wasanii zaidi ya 200. Zaidi, sisemi 200, zaidi ya 200.
Zaidi. Yaani wanasanaa in short ni zaidi ya 500.
Tupo wengi.
Wanasanaa wote kwa ujumla.
Lakini sasa watu walikosa upendo. Lakini nguvu ya hawa watu kufanya kile kikao, lakini pia matokeo yake yanaanza kuonekana wapi? Na sasa hivi yale maswala huyu asemi na huyu, huyu asemi na huyu, vinaanza kupotea.
Vinaisha hivyo.
Vinaanza kupotea.
Sio shida zetu.
Huu sasa ndo nguvu wa upendo.
Yaani hivi vyote tunavitupa ni kama takataka.
Ndo nguvu ya upendo. Sasa hivi tunaenda sehemu tukiwa wengi na kila mtu yeye anajisikia feel free, naweza nikamwachia hata chupa yangu huyo, najua mwana tu. Tumeacha bifu bwana.
Hakuna kurogana, hakuna kuwekeana sumu, hakuna sijui kupigana ngumi.
Hakuna mambo, hakuna.
Oya, kwa sababu hii watu tumeshirikiana, tumeshikamana.
Kitu ambacho natakiwa tu niwaambie, niwakumbushe tu. Nyie watu mliosema muziki wa Nyarugusu waendi mbali. Jamani, kwa staili hii tupo mbali. Sio kwamba tutaenda, tupo mbali tayari.
Tunapepea.
Sasa hivi tayari tupo mbali.
Tunazungumzika sana.
Unajua tuko wapi? Tupo mbali.
Yaani unaona sasa hivi kwenye zile sayari, si wanasemaga sijui kuna sayari 7.
Zile zile.
Si tushavuka 4.
Mambo ya wasomi hao watajua wao.
Tushavuka sayari 4, yani sasa hivi tunapepea kwenye sayari ya 5.
Tunaenda huko.
Kwa sababu tumejijua, tumeutambua upendo wetu unakwenda kutufikisha sehemu ya mbali, tena mbali zaidi, sio tu mbali, mbali zaidi.
Sehemu gani? Alafu sasa unajua kitu ambacho kimegusa watu wengi kwenye nani, kwenye msiba ni vile ambavyo wasanii ile siku ya kumaliza wasanii walivyoungana kutoa, kushirikiana, kugawa chakula, kushirikiana, yani wasanii wenyewe ndio tu walipika, wasanii ndio walipika.
Kumaliza. Wow, wasanii wenyewe ndo waligawa. Au kama ulikuwa hujui, wasanii ndo waligawa wake. Wasanii nani, wasanii pia, maana pale alikuwepo Shani Bebe Star, Dogo ZUUH, nani mwingine alikuwepo, Mariam yule mwigizaji.
Walikuwepo wengi, hatuwezi kuwamaliza,
Waigizaji walikuwa wengi, hatuwezi kuwataja na tukamaliza.
lakini kiukweli wanawake walipika, wanaume waligawa chakula, lakini usiuliona vile vibeji vya RIP ya vile waligawa, walikawavalisha watu, unaona vitu kama hivyo.
Wakagawa chakula. Aha, kabisa. Walivikwa watu. You know, see?
Lakini pia kulikuwa na vitu vingi sana kukaribisha watu, bwana hapa bwana ndo leo tunamaliza, kwa hiyo karibuni, kutambulisha mitandaoni, kufanya nini, yani wasanii walifanya kitu kikubwa sana.
Wasanii. Kabisa. Yaani wasanii kwa hili, wasanii wa Nyarugusu, mi si wadai jamani. Kama nyewe mnanidai mnidai tu, lakini mimi siwadai.
Mtalipwa na Mungu kama nawadai, kama mnatudai mtalipwa na Mungu, maana sisi hatuna cha kuwalipa,
Kama mnanidai mtalipwa na Mungu na jamani. Ila mimi siwadai. Mimi siwadai kabisa. Mimi siwadai.
ila mi bado mi nawadai.
Unawadai nini mama?
Mimi ninachowadai ni kitu hicho,
Kimoja.
nitawaambia comment pale chini waulize nini,
We utaweka namba hapo watu waje waambie unachowadai.
nitaweka pale namba hapo, nije niwaambie.
Kwa hicho ni kitu ambacho tumeona sisi kama Michael Bella Media tukae tuweze kuwapongeza wasanii wa Nyarugusu. Wasanii wa Nyarugusu walichokifanya, matukio walioyafanya ni matukio makubwa sana ambayo hata kama ingekuwa watu wa Uvira, aidha familia ya Mr. Gave ambayo ipo Uvira ingeona walichokifanya, ingesema nimependa upendo wenu, nimependa jinsi mmejitolea, nimependa jinsi mmefanya kwa ajili ya kumwaga mwenzenu.
Shout out sana. Yeah, ni kweli.
That is. So kuna kitu nimesahau.
Kuhusiana tu na hapo, mimi sina la ziada, labda tu tuwapongeze wasanii baadhi ya wengine. Kuna Dogo Zuu, Dogo ZUUH pia ameshiriki, unajua hatuwezi kumwacha nyuma.
Dogo Zuu. Shani.
Shani ameshiriki kwenye mara ya mwisho mwisho, lakini Dogo ZUUH tumeanza naye, tulianza naye mwanzo, tumemaliza naye, unaona.
Ya. Tulianza mwanzo mwisho eh? Okay.
Lakini pia aliingiza sauti, pengine Shani angekuwepo present pia angeweza kufanya ya.
Angeweza kufanya vitu kama na hicho, okay.
Wasanii wengi ambao tulikuwa nao, kuna kina Kifaru ya wengi ya.
Wakina Kifaru, Popi.
Lakini pia hatuwezi kumsahau na mke wa DECKREAL.
Mke wa legend.
Unajua kitu ambacho legend anatufundisha sisi na hii naomba tushike na NYAGOMAN, naona sana anaanza kuingia huko kuhusiana na swala la wake zake.
Anaanza kuingia huko.
Diki kwa sasa hivi, brother Diki, mimi napenda kumuita hivyo, anachokionyesha ni kitu kikubwa sana. Kwenye kila sherehe anaenda na mke wake.
Anaenda na mke wake.
Yaani hapo inaitwaga hivi, sogea nikuonyeshe, nitakupiga jiwe. Yaani ukimsogelea na kupiga jiwe.
Kabisa.
Kwa sababu si ushamuona yako na mama la mama, au unasogea kufanya nini?
Hapo sasa.
Unaona, kwenye sherehe za msiba, kwenye sherehe za mikutano, kwenye sherehe za nani maya sijui kutoa masherehe, yaani sherehe labda sijui kwenye hivi nini vikao ndo simuoni, lakini kitu kinachoitwa sherehe.
Masherehe tu, yani kisha kwa sherehe. Vikao, Hata vikao. Mimi naomba nikusanue hata vikao, maana kilikuwepo kikao kule kwake, lakini pia kilifanyika, si wasanii walipewa mbuzi siku ile, kabidi waende wale. Alikuwepo, maana mimi nilikuwepo pale.
Unasikia huko?
Aliyehusika kwenye upishi ni mke wa Diki.
Unasikia huko?
Kikao aliyehusika kwenye upishi ni mke wa Diki.
Kwa hiyo hatuwezi kumwacha nyuma. Huyu mwanamke ni wewe, ni mama wa taifa wewe, upewe maua yako.
Mama wewe ni mama yetu. Wewe ni mama yetu, shemeji la taifa. Maua yako wapi?
Tumpe maua gani jamani?
Maua ya dukani sio ya hapo, sichume.
Maua eh? Haya tana, tutakupa maua yako mama.
Maua ya dukani tutampa. Yes bwana, hao ndo watu ambao tunatakiwa tuwapongeze, lakini wengine tujifunze kuwa na mioyo kama yao.
Wengine wengi tu sana siwezi nikawataja, hatuwezi, lakini tunawapa shout out sana, tunawapongeza sana wasanii wa Nyarugusu kwa kile ambacho mmekifanya ni kikubwa sana.
Walifanya vizuri, ya hatuwezi tukawataja wote. Yeah.
Watu wanaweza wakaona kama ni kitu kidogo kushirikiana au kuwa kwa pamoja, sio kitu kidogo, unaona.
Kabisa.
Lakini pia tunachokiomba, mimi kama mimi ninachokiomba, japokuwa kwenye list ya 6 ile nimo, jamani tuwe na huu umoja. Watu wa media tulionyesha umoja, watu wa waigizaji wakaonyesha umoja, wasanii pia wakaonyesha umoja. Huu umoja tukiendelea nao, mi nawahakikishieni tunakoelekea sisi sio hapa. Hii sio level yetu man. Yaani tunaweza tukabadilisha udongo, mnauona mwekundu, lakini udongo sio mwekundu.
Ni swala tu la nani?
Swala la muda. Huu udongo sio mwekundu, tu fight muone, mtaniamini hiki ninachokisema leo.
Yes bwana. Mimi nadhani hapo hakuna la ziada.
Hakuna la ziada.
Ya, mpaka hapo bwana hatuna la ziada. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukusomea, lakini pia kuwapa pongezi wale wanaostahili. Maana sisi bwana tunatoa kila anachostahili mtu wakati bado yupo hai na akiwa bado anatusikia. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media, niko na
G Glory Jina kutokea Michael Bella Media, niko na
Ni Adani bwana, kama nilivyokwisha kujitambulisha, Adani mtu hajuake.
Hilo sasa ndo tulichokuwa tunalitaka hilo.
Yes bwana. Nyuma ya kamera ni Brother G. Wazee wa swaga tunamalizia.
Wewe naye abadilishe jina kila siku by Brother G.
Haya, niwakumbushe kusubscribe tena.
Bye bye.
Mnataka niwakumbushe? Subscribeuni hapo bwana. Subscribeuni hapo kwenye channel yetu.
Na hatutachoka kuwakumbusha.
Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kuwa wanafamilia wetu. Nimesema Kiswahili kizuri hapo. Subscribeuni.
Bella Media, we maximize your potential.